Kaka, una shida gani? Maana toka nimetoka huko mpaka nafika hapa naona unaongea tu mwenyewe.
Si huyu ananichanganya changanya huyu. Huyu ananiingilia kwenye mambo yangu.
Kaka, oh, kuna mtu hapa unaongea naye?
Si huyu mpuzi, yani kile anachokifanya yeye anataka anifuatilie tu yani.
Wewe utakuwa umeanza kuchanganyikiwa. Mimi hapo sioni chochote hapo.
Chris, kikweli siko sawa na matatizo yangu ya kifamilia ambayo mimi yananizonga. Lakini mimi na kisasi changu ambacho nataka nikifanye.
Yaani kuhusiana na matatizo yako mimi hayanihusu. Mimi nimekuja na kitu kimoja. Nilikuwa nataka uniazime geto lako. Maana nimepata mtoto mkali. Nataka nika pige show.
Kwa umepata mtoto
Nimepata mtoto mbichi mkali.
kakukubali?
Yaani hata hachaje kuchomoa kwa mfano.
Ole wako mwazime bibi.
Kwani geto lako la kwangu?
Kaka, unaongea na mimi unaongea na nani? Mbona sikuelewi?
Sikia, kama upata demu na amekukubali na kigugumizi chako hicho, wewe leta tu.
Basi fresh, ila angalia kidogo, naona kama akili zako zinaanza kukwama kidogo.
Na noma. Yaani wewe lazima uondoke tu humo ndani. Na hilo geto nampa. Tutaona kati ya mimi na nani ambaye ni mwanaume humo ndani. Mimi sikuhitaji. Na pia acha nilipize kisasi changu ambacho nataka kukilipa. Alafu ole wako siri za humo ndani uende upeleke kwa mizimu wenzako huko.
Hello baby. Hey, mambo. Yaani Marekani huwezi amini. Yaani mwenzio leo usiku sijalala. Nakuwaza wewe tu mpenzi. Ndio. Umeshaanza. Nimekumisi bwana, ndo nilikuwa namalizia kujiandaa hapa nataka nije. Uko wapi? Sawa mpenzi, nakuja muda sio mrefu.
Nakuja sasa hivi mpenzi. Nakupenda. Okay, poa, baadaye. Mwah. Okay. Vipi tena wewe? Unalia nayo mabegi vipi kulikoni? Ushayatimba tena, si ndio?
Mume wangu amenifukuza dada hapa nilipo. Na mara kwanza nilikuja nikakueleza kwamba mimi nina mimba. Unajua jinsi ya kunisaidia. Leo mume wangu ameniambia niondoke nyumbani kwake. Sitaki kurudi tena. Na sitaki kukanyaga tena pale nyumbani. Sasa mimi nitafanyaje?
Kwa hiyo nyewe mambo si tulikuwa tushaongea tushamaliza jamani. Kitu gani tena kimetokea?
Kuhusu hiyo mimba nilionayo sio ya kwake. Ameniambia niende kwa mwanaume aliyenipa hiyo mimba.
Sasa ndugu yangu, ili jambo lako lishakuwa zito, tena lishakuwa kubwa. Hivyo basi nikuombe tuchukua begi lako, ingia ndani, mimi natoka. Nikirudi ndo tutaka tuyaongelea hayo mambo yako. Usije ukaanza kuniharibia tena pozi na matatizo yako jamani. Wewe ingia ndani, tutaongea baadaye, kwa sababu kama maji yashamwagika hayafai kuzoleka ndugu yangu. Nikirudi tutayaongea, sawa? Nyamaza sasa.
Umekuja kufanya nini hapa nyumbani? Na ni mara ngapi nishakwambia kuwa mimi sikuhitaji kabisa na wala sihitaji ukaribu na wewe. Meseji nyingi nishakutumia kuwa sihitaji kabisa ukaribu na wewe. Tambua ni mke wa mtu. Hivi Unakumbuka mume atufumania? Ya nusu la kidogo tu atufanye kitu kibaya. Ila tu matatizo yake ndio alitusaidia. Lakini mimi sihitaji kabisa uwe karibu na mimi.
Marekani, hata kama mume wangu amenifumania, haijalishi. Nimekuja kukueleza ambacho kitu kinanisumbua moyoni mwangu. Wewe ndio mtu pekee ambaye utaweza kunisaidia na utakayeweza kusolve hili tatizo.
Nitakusaidiaje wakati mwenyewe hapo nilipo na matatizo yangu binafsi?
Mimi hapa nilipo ni mjamzito. Na ujauzito ni wako.
Una mimba? Hivi una akili wewe? Nilikuwa nakwambia mara ngapi kwa ukija kwangu inabidi utumie vidonge. Na nilikuwa nakulazimisha muda mwingine utumie zana. Lakini zana zenyewe ulikuwa hutaki kabisa yani. Tambua ni mke wa mtu. Hivi unafikiri papa akija kusikia kwa hiyo mimba ni ya kwangu, unafikiri atanichukuliaje? Unataka niue? Unataka nisitimize ndoto zangu? Hapa penyewe nyumbani na matatizo mengi kibao. Bado unataka kuniongezea matatizo. Unafikiri itakuwaje? Sihitaji hiyo mimba kabisa. Hiyo mimba na hayo matatizo yako, nenda kamalizane wewe pamoja na dada yako, au na wewe papa mwenyewe. Alafu kitu kingine, wewe ni mwanamke ambaye sio mwaminifu. Pia siwezi kuamini kama hiyo mimba kweli ni ya kwangu. Naomba uondoke.
Sasa mimi nafanyaje? Mimba ni ya kwako, utajua utafanya nini?
Hapana. Hii nyumba unaiona hii ni nyumba nzito sana. Nyumba hii haina tofauti na kaburi. Nyumba hii haina tofauti na pango. Haina mwanga kabisa. Ukiachana na hilo, mimi sasa hivi nishabadilika na mtazamo mwingine, sio Mmarekani yule ambaye ulikuwa unamfikiria. Kwa hiyo ninachokiomba, naomba uondoke. Naomba utoke katika macho yangu. Naomba utoke katika maisha yangu. Naomba utoke katika hali ya kuweza kunusurisha maisha yako, kwa sababu kuna vitu vitakuja kuandama tofauti na mimi unavyonitazama. Naomba utoke. Toka, na tena hiyo mimba nenda kaitoe. Umeelewa? Umeelewa?
We dada, naomba ukae mbali na Marekani. Kaa mbali na Marekani. Marekani ni bwana wangu mimi. Na kuhusu hiyo mimba, kaa chini wewe na mume wako mjadili kuhusu hiyo mimba. Kaa mbali na Marekani.
Hilo ni onyo. Ukiendelea nitakupoteza.
Baby, unaonekana una haraka sana. Karibu ukae.
Sasa unafikiria kitu gani?
Mimi nipo kwa ajili yako. Jamani, mpaka nahisi mwili wote una vibrate. Unajua nini babe? Yaani muda wakati una nipigia simu, yaani sijategemea kama ungeweza kuja yani.
Sasa ningeachaje kuja wakati mimi mwenyewe ndo nimekutafuta. Na nimekumiss.
Yaani baby una haraka. Yaani unaonekana kwa kweli umenimisi yani. Nimekukumisi pia. Ila hauna mtu. Mimi sipendi kusheshe ya mama. Mapenzi ujue.
Hilo achana nalo mpenzi, wala nisikupe wasiwasi.
Basi haina shida. Ngoja.
Acha. Hiyo ni kazi yangu.
Baby wala acha wala mimi napenda Kenya wala. Baby naona naogopa.
Nini bwana?
Yaani baby uko hujui tu yani.
Baby, ni nini?
Si.
Baby, mimi naondoka bwana. Mimi mambo yenyewe ndo haya.
Hata si.
Hebu njoo fungua.
Na bado huu ndio mwanzo. Wote atakayejaribu kuingia kwenye haya maisha ya Marekani tamuonyesha.
Mamangu, kwa nini umeondoka pasipo mimi kukujua wala kukuona hata mara moja? Tambua siku zote katika nyumba mlezi huwa ni mama. Sasa leo nimekuwa na sifa mbaya, nimekuwa ni mtu ambaye sieleweki. Hii yote kwa sababu yako mamangu. Laiti kama ungekuwepo, ungejaribu kunifundisha jinsi ya kuweza kuishi na binadamu, na yote yasingekuwepo. Inaonekana kifo chako kina siri nyingi sana mamangu. Mjomba, ni bora ungeniambia toka mwanzo.